Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo tuzungumzia nguzo za kutayammam, kwa maana utatayamamu vipi? Wataka kutayamamu, tulielezea ni kitu gani utakitumia katika kutayammam. Mchanga, sharti ya ule mchanga uwe vipi? Sasa namna ya kutayamamu ni mambo gani ambayo ni lazima katika kutayamamu? Kitu cha kwanza, naklu turabi, kama tulivyoelezea kule nyuma kuwa ni mpaka ukusudie ule mchanga, kwa maana haimaanishi vumbi likija haya tayari lenyewe, kinyume na maji. Maji yaweza kuwa wewe uko mvuani ukatia nia ya udhu, hata kama si wewe au mtu anarusha maji, faya inamwaga maji, yaruhusiwa utie nia ya udhu. Maji madamu yanakufikia udhu utapata. Lakini kwenye tayammum ni lazima ukusudie ule mchanga, yani ukusudie bidharbataini, lazima mapigo yawe mawili. Haiwezekani vumbi likikuingia ukasema shati ya nia tayammumi, haitokuwa. Na tulielezea si lazima kwa mikono, hata kama kitambara ukichukue, lakini ukusudie kukipangusia uso, ukikusudia kupangusia mikono. Hii ndio maana naklu turabi. Jambo la pili ni kutia nia, kwa sababu kutayammam ni amal na innamal a'malu binniyat. Hakuna jambo zito kama nia. Si zito kwamba kuna namna kulitia, yani jambo lolote bila nia halizingatiwi, haswa jambo jema. Kinyume na jambo baya, hatuangalii nia yako. Ukifanya baya hatuangalii ulifanya kwa nia gani, ila jambo zuri, jambo jema, jambo la ibada, taftakiru ila nia, lahitajia nia. Nini ilikuwa nia yako? Nini makusudio yako? Nini malengo yako? Kwa mfano, mtu amekwenda kuoga baharini, ametoka mwili chapa chapa, akitoka nasahau si mimi nilikuwa na janaba, haijatoka ile janaba, kwa sababu yeye hakuenda kuoga kwa nia ya kuondosha janaba. Na maana nini nini? Watu kawaida walooa hulala na wake zao, nafikiri tumefahamu maana ya kulala. Na kawaida wenye murua na dasturi, asubuhi watu lazima waoge kabla hawajenda kwenye jambo atakalokuliendea. Je, yatosha kule kuoga ndio ushaondosha janaba? La, ni lazima pale wakati wa kuoga iwe nia yako ni kuliondosha lile janaba. Wa ila umeoga ukamaliza, umekuja zako msikitini alfajiri, kumbuka mimi nilikuwa na janaba, lakini si ninaoga bwana, sina mimi nikiinuka naoga. Wewe ukiinuka huogi ni janaba, waoga ni kawaida yako. Nia mara nyingi katika kazi yake kubwa ni kutofautisha baina ibada na baina ya ada. Kwa hiyo na nia mahala pake ni moyoni, na mimi na wewe hatuwezi kujua huyu nia yake ni nini. Ndiyo maana usimhukumu mtu kwa jambo ambalo lahitajia nia. Na ndio ukaona maswahaba walikuwa hawajui kuwa wale wanafiki waswali ni kuwaonesha watu, mpaka Mwenyezi Mungu alipowafedhehi. Sisi yoyote anayeswali tutamhesabu huyu waswali, lakini twajua nia yake ya kuja msikitini ni nini? Labda ni kuvutia customer aonekane Muislamu sana, hatujui. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu nia yake. Kadhalika usimuone mtu amekwenda sehemu yoyote ukamhukumu yule amekwenda kuabudu kitu fulani. Wewe umejua nia yake kwamba ameabudu. Mtu alokuja msikitini akaswali huwezi kumhukumu kuwa amemwabudu Mwenyezi Mungu. Si munafikina wako? Si walikiswali lakini walikimwabudu Mwenyezi Mungu? La. Haitoshi kuwa yeye ameswali amemwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa nini anayesimama mbele ya kaburi, anayesimama mbele, umemwona mtu amesimama pale Mwembe Tayari mbele ya masanamu, yule siku hizi yuabudu masanamu? La. Hata kama umemwona ameinua mikono hujui, umemwona akisema masanamu mimi nawaomba nyinyi hapo.
Maiti, mimi nakuomba wewe hapo. Lakini umemwona mtu ameinua mikono, sema ule uabudu. Hujajua nia yake. Akisema sawa. Kadhalika umemwona mtu yazunguka sehemu, usimwambie mtu atufu. Kwani wale wanaosafisha Alkaba wakawa wazunguka, kiwa hawakutia nia tawafu, itahesabiwa ni tawafu? Hanaambia kuna mtu gani henda katia nia na waitu tawafu alquburi, nimenuia kutufu makaburi. Nani? Kwa sababu tawafu haisihi bila nia. La mtu atazunguka pale apige mapicha au azunguke atazame pembeini pembeini pembeini, hatutomwambia ametufu kiwa hajatia nia, mpaka atie nia. Nia ndiyo kazi yake, tamayuz ni kutofautisha baina al-ibada wa baina ada. Mimi niwape mfano nyinyi hapa mloko msikitini, hebu nisikilizeni kwa makini. Ni kweli sote hapa tupata thawabu za itikafu? La, alotia nia itikafu atapata thawabu. Kuna tofauti gani baina ya huyu na huyu? Wote wako ndani ya msikiti, lakini huyu alitia nia ya itikafu amepata thawabu, huyu hakutia nia hapati. Haimaanishi ukiingia msikitini tu ushapata thawabu ya itikafu, mpaka unuilie. Sasa umeona nia tu imetofautisha. Mtu ameambiwa hospitali asile masaa 24, hakula, ndio amefunga. Ye na alofunga nani anayekaa na njaa zaidi? Mtu ameambiwa masaa 24 usile, hakuna somo ya masaa 24 ulimwengu mzima hakuna. Ikiwa ndefu saumu masaa 18, hakuna zaidi ya masaa 18. Lakini mtu amekaa na njaa, daktari amwambia usile, ndio ameshakuwa, tutamwambia maskini amefunga? Ha? Kwa sababu kufunga mpaka utie nia. Ukitia nia kwamba mimi leo nafunga, sawa. Kwa hiyo ni lazima wakati wa kutayammam utie nia kwamba mimi hichi kitendo ninachofanya nafanya ni kitendo cha kutayammam ili nihalalishiwe kuswali. Si lazima useme maneno yoyote, lakini iwe kwa moyoni mwako hichi kitendo ukifanyacho ni kwa ajili ya kutayammam. Wajua nia si lazima kuizungumza, lakini pia na tuelewe si makosa. Mtu hawezi kukwambia ni madhambi kusema uswali fardhu, hawezi kukwambia ni madhambi, hawezi kukwambia ni lazima, lakini pia hawezi kukwambia ni madhambi, kwa sababu dhambi ni mpaka dalili. Haimaanishi mtume hakusema basi ukisema ni dhambi, la, haimaanishi. Mtume akikataza huwa dhambi, lakini mtume hakufanya. Lakini je, amekataza? Hajakataza, khalas. Na ziko dalili nyingi kwamba maswahaba walisema vitu mtume hakuvisema na mtume hakuwalaumu. Moja, hadithi sahihi, sahaba aliinuka katika itidali, yani samia Allahu liman hamida. Yule sahaba akasema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawa. Hii ni hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Haikupokewa ni mtume aliyoambia maswahaba semeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali aliuliza manil qail kadha, nani yule alo kwenye swala alosema jambo fulani? Sahaba akasema ni mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia nimewaona malaika zaidi ya 70 wote wakimbilia kuandika thawabu hii. Pengine mtu aweza kuuliza sisi tumesoma wenye kuandika thawabu na madhambi ni malaika wangapi? Hawa wawili ndio kazi yao. Mmoja kazi yake yeye ndio msimamizi, lakini ana wenzake. Kama Israeli ndio msimamizi wa nini? Kutoa roho, lakini ana wasimamizi wake wako wengi wa kumsaidia yeye kazi, lakini yeye ndiye general manager. Na huyu raqibun atid, mmoja ni wadhambi ana wasaidizi wake, mmoja ni thawabu ana wasaidizi wake. Sasa angalia, huyu alisema ndani ya swala, mtume hakumwambia mimi nilikwambia useme hivyo, kwa sababu kaida yatuambia si lazima mtume, yani haimaanishi mtume kutofanya haimaanishi haifai, mtume kukataza yamaanisha kuwa haifai. Hii kaida tuwe nayo muhimu sana. Mtu lakini mtume hakufanya, unawemuuliza lakini mtume amekataza, basi ni kwa sababu kuna aya yatuambia wafa'alul khaira, fanyeni kila khairi. Na jamanini, lazima tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawawezi kuwekea maswahaba wa create thawabu, tabiina wa create. Ikifika wakati wetu sisi.